Kama unataka kufanikiwa, kuna aina tatu za watu unaowahitaji ili upate unachotaka. Kuna watu katika maisha yako unawahitaji kama kweli unataka kufanikiwa. Hii inamaanisha unahitaji kuwa makini na watu ambao unahusiana nao katika maisha yako ili watumike kama njia ya kukusogeza hatua kubwa ya mbele zaidi na sio kukurudisha nyuma ama kukuchelewesha kufika ambako unakwenda. Leo ningependa tuangalie kwa ufupi aina hizi tatu za watu ambao lazima uwe nao katika maisha ili wakusaidie kufanikiwa kwa haraka. Wa kwanza ni watu wa kukuwajibisha, yani accountability partners. Hawa ni aina watu ambao kila wakati unapowafikiria wanakuwa wanakupa hamasa ya kutimiza na kutekeleza kile ambacho ulikusudia na ulisema utafanya. Mara nyingi watu hawa huwa hawaji automatic, bali huja kwa wewe kudhamiria kuwa nao katika maisha yako. Hawa ni muhimu sana, hasa pale unapopanga mipango yako ya maisha na malengo yako ya mafanikio. Hawa ndio wale ambao wanaweza kukupigia simu na wakakuuliza, ile biashara uliyosema utaanza kuifanya mwezi huu, mbona bado hujaanza? Watu wa namna hii kila ukiwakumbuka, hata kama umechoka, unajikuta unajilazimisha kufanya. Huwa wanakuwa kama vile wanavyokuwa mabosi kazini. Ukipewa ripoti ya muhimu, hata kama siku hiyo ni mechi ya fainali kombe la dunia na wewe ni mshabiki mkubwa wa mpira wa miguu, utajikuta unatafuta mbinu yoyote ile hadi unaimaliza hiyo ripoti. Huyu ni mtu ambaye ukisema kuwa umeacha kutumia pesa zako vibaya, akikuona unaendelea kutumia vibaya atakukumbusha ahadi yako. Na kwa sababu ni mtu unayemheshimu, utajikuta kila saa haupendi kumwangusha. Kama hauna mtu wa kukuuliza tangu Januari mpaka Disemba kuhusu mipango yako na jinsi ya kuifanikisha, basi ujue bado hauna mtu wa namna hii ninayemzungumzia hapa. Mara nyingi mtu wa namna hii anatakiwa awe ambaye hauko tayari kumwangusha kwa kutofanya ulichosema kuwa utafanya. Mtu ambaye hana mtu wa kumwajibisha ni sawa na kuwa na magari barabarani bila kuwa na askari wa usalama barabarani. Kama katika maisha yako hauna mtu wa namna hii, basi kwako itakuwa ni rahisi sana kupoteza mwelekeo. Aina pili ya mtu unayemhitaji ni mlezi wa ndoto zako, yani mentor. Huyu ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Watu wengi sana huchanganya kati ya role model na mentor. Role model ni mtu ambaye unatamani sana kuwa kama yeye kutokana na kile alichofanya au anachofanya, na wewe unatamani pia ukifanye kama yeye au ufikie viwango ambavyo yeye amefikia. Lakini mentor ni mtu ambaye anakusaidia kulea ndoto zako kwa kukupa mwongozo, ushauri na kukuonya na kukurudisha kwenye mstari. Na watu wengi sana huwa hawapendi kuwa na mtu wa namna hii kwenye maisha yao, kwani hufikiri kwa kufanya hivyo basi watapoteza uhuru wao. Lakini ukweli ni kuwa kama unataka kufika mbali, lazima umtafute mtu wa namna hii. Katika uhalisia unaweza kuwa na mentors zaidi ya mmoja kwenye maeneo mbalimbali kama vile kiroho, kiuchumi, kitaaluma na kadhalika. Jambo kubwa sana kuhusu mentor wako ni kuwa anakuwa na hekima na maarifa kukusaidia hasa katika kukupa mwongozo wa namna kufika kule unakotaka kwenda. Kwa kawaida lazima awe mtu ambaye unamwamini, anaweza kujifunua wazi kwako kuhusiana na maisha yake, lakini pia na wewe unaweza ukawa free kuzungumza kuhusiana na maisha yako kwake. Na mentor mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye amefanya kile ambacho wewe unajaribu kufanya. Kwa hiyo uzoefu wake unakusaidia ili usikosee pale ambapo yeye alikosea, lakini pia anaweza kukusaidia kukuunganisha na watu wengine wanaweza kuharakisha safari ya mafanikio yako. Aina ya tatu ya watu unaohitaji kabla hujafanikiwa ni watu mnaoelekea njia moja, au tutawaita reference group. Katika kila ambacho unatamani kufanya kwenye maisha yako, ni lazima kuna watu ambao nao pia wanatamani kuelekea njia hiyo hiyo. Lakini utakachogundua ni kuwa kuna wengi ambao watakuwa wako mbele yako tayari na wengi ambao wako nyuma yako pia. Aina hii ya watu ni muhimu ili kubadilishana uzoefu na kutiana moyo ili wote muweze kufika kule ambako umekusudia kwenda. Aina hii ya watu inaweza ikawa sio rahisi kuonana nao kila siku, lakini ni muhimu kukutana nao baada ya muda fulani ili muweze kwa pamoja kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwingine. Jaribu kuchunguza kwa watu ambao wanakuzunguka na tafuta watu angalau watano ambao utawafanya kuwa reference group yako katika mwaka huu. Jaribu kupanga mikakati nao kisha mkubaliane muwe mnakutana kila baada ya muda gani ili muwe mnasaidiana kwenda katika malengo yenu kwa pamoja. Nakutakia mafanikio katika malengo na ndoto zako. Kumbuka ndoto yako inawezekana. See you at the top.